Yesu amezaliwa ili kuleta mwanga na tumaini duniani. Yesu alikuja kuondoa giza. Baada ya anguko pale katika bustani ya Eden, giza lilitanda dunia. Kila kitu kikawa giza, hakuna tumaini, hakuna mwanga, giza la mauti, giza la magonjwa, giza la kukata tamaa, giza la umaskini, giza kila eneo. Watu wanauana, watu wanaenda kwa waganga, ni giza hilo. Watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, watu wanafanya washerati, watu wanafanya usagaji, watu wanafanya ushoga. Hilo lote ni giza. Lakini Yesu Kristo alikuja kuondoa giza ulimwenguni. Alileta Injili. Injili ni nuru. Injili inapoangaza, giza lazima liondoke katika jina la Yesu. Maisha ya mtu yanakuwa giza kama Yesu hayupo. Mwanadamu anakuwa kama mnyama, akifa anakufa kama tu mbwa aliyekufa hapo barabarani. Lakini sisi ambao tumeona nuru, tunaona nuru, tunaona baada ya dunia hii tuna ulimwengu mwingine. Baada ya dunia hii tuna maisha mengine. Sema amina kama unanielewa. Lakini tukiwa hapa duniani, mahali popote ulipo, giza lazima liondoke. Mahali unapoishi, wachawi lazima wakimbie. Mahali unapoishi, majini mapepo lazima yakimbie. Mahali unapoishi, lazima mabadiliko yawepo. Mahali kanisa lilipo, lazima matokeo yawepo na nuru lazima iangaze. Yesu ameleta nuru, giza linaondoka. Na Yesu ameleta nuru. Kama huna nuru, pokea nuru katika jina la Yesu. Pokea nuru kwenye ndoa yako. Pokea nuru kwenye biashara yako. Pokea nuru kwenye kazi yako. Pokea hilo neno Bwana wewe. Watu walioko gizani wameona nuru kuu. Na ndio maana popote pale kanisa lipo lazima nuru iangaze. Na niwaambieni, mahali ambapo pana Ukristo, walio practice Ukristo vizuri, kuna maendeleo na mafanikio. Angalia Bagamoyo. Bagamoyo ingetakiwa iwe mbali sana kuliko Arusha na Kilimanjaro. Nenda Mtwara, nenda Lindi, njoo Bagamoyo hiyo. Dar es Salaam kwa sababu ya mchanganyiko wa watu. Nenda Tanga. Hapo pote manatakiwa pana maendeleo, maana ni ufukweni. Lakini kwa sababu ya giza, sema giza. Yaani kanisa lilikuwa limechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu zote ambazo zina upagani, maendeleo hakuna. Lakini angalia mahali ambapo Ukristo umepamba moto, maendeleo lazima yawepo. Mahali pana kanisa, maendeleo lazima yawepo. Lakini nasema giza hili, nuru hii inaangaza mpaka kwenye mauti. Wenye nguvu ya kupambana na roho ya mauti ni watu waliomjua Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ndio tunaweza tukapambana na roho ya mauti. Na ndio maana rais wetu Magufuli aliyepita, wakati wa corona aliposema, jamani wa Tanzania tufunge siku tatu, tumuombe Mungu, tumuinue Mungu, jamani tufunge tuombe. Alafu kukawa na kongamano kubwa la maombi ambalo lilifanyika, na yeye akatoa salamu, jamani hongereni kwa maombi. Corona ilikimbia, mauti ilikimbia. Mpendwa, ngoja nikwambie asubuhi ya leo, Yesu Kristo ni nuru. Ikiangaza nuru, giza lazima likimbie, giza lazima liondoke. Nuru inaangaza. Nasema nuru iangaze kwenye maisha yako, nuru iangaze kwenye biashara yako, nuru iangaze. Tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, na achilia nuru kwenye maisha yako, na achilia nuru kwenye biashara yako. Mwaka 2026 ninasema uwe ni mwaka wa nuru, uwe ni mwaka wa kuona nuru katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa.